Info za Bongo, mastori mobu zaidi tupite nao hapa. Ikiwa dakika ni 49 tangu ambapo tumepona hii hapa saa 9 za alasiri. Shukrani sana kwa kuendelea kuichagua na kuisikiliza Travel Extra Show mwananchi ya 88.4 Ruangwa FM. Tony B niko hapa Nachi TZ aka JY07. We got DJ Hammer on the one and two, daktari wa burudani ama baba harusi mpya kama jinsi ambavyo mwanangu DJ Bonge BIG anavyosema. Ndio sana. Eti bwana harusi pia kamaliza fungate yake mwanangu saba salama kabisa, amechangamka huyo. Hakika amechangamka. Yo, Nachi TZ wanatupitisha kwenye info za Bongo.
Yeah. Mwanangu katika info za Bongo.
Yeah, man.
Yes, wiki iliyopita nadhani tulipita na ujazo hapa bidada Lydia.
Oh yes, Lydia moja kati ya wanadada ambao anafanya content zake kwenye mtandao wa TikTok. Anafanya anajaribu kuimba zile cover na vitu kama hizo, lakini pia alishawahi kushiriki mashindano makubwa kama BSS.
Mashindano ya BSS. Sasa alikuwa anafunguka kuhusiana na jinsi alivyotoka, lakini pia jinsi watu wanavyomchukulia, lakini pia jitihada zake katika industry ya muziki na wito kwa wasanii ambao walikuwa wanataka kutoa support. Ukumbuke wa kwanza Mbosso Khan Mshedede ndio ambaye alitoa na katika comment. Alisema huyu bidada nikirudi nataka nikutane naye, ana kitu.
Ana kitu.
Na watu wengine wakaanza kuflow mikika katika comment kwamba ni kipi alichokuwa nacho. Yes. Sasa bidada Lydia Yeah, inabidi atupitishe.
Oh, yeah. So, Lydia si tuko naye hapa. Lydia kama Lydia, huu mchongo umekakaje? Mtusanue hapa kwa uzuri kabisa. Yeah.
Nielewa, wameshaamua kwamba ninadharau. I wish kama kuna watu ambao wangekiona kama alivyokiona Mbosso kwamba kuna kitu kikubwa ndani yake. Mtu anakufuata kabisa DM anakwambia you are ugly, wewe ni mbaya kwa herufi kubwa. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake.
Alivyomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake.
Hakumwacha awe peke yake.
Amemaliza hivyo kwamba kwa sababu na vitu kama hivyo unaona watu wanamfuata DM wanamwambia wewe ni mbaya na vitu kama hizo. Okay.
Yes, Ni moja tu ya maneno ambayo mtu akishaanza kujipambanua ama akishaanza kuonekana kuna maneno ambayo anakaa yanazungumzwa.
Sawa.
Sasa katika info za Bongo bwana, jana katika pitapita yangu huko mtandaoni nikakutana na bunge moja la jumbe.
Bana.
Ili jumbe limetoka wapi? Pale usafini kwa bidada Zuhura ama ni Zuchu.
Zuchu kama Zuchu.
Yes. Sasa
sisi ndo wale wale.
Sasa sisi ndo wale wale, akasema sasa inakuwaje sisi ndo wale wale? Anakwambia Diamond Platnumz kwako kiongozi.
Oh, yeah.
Ujumbe mzito kabisa. Anasema kinachoendelea sasa mtandaoni kupitia maudhui ya kipindi, yes, kimekuwa kama sehemu ya kuniuzi, ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya akili pamoja na mwili. Lakini nasema nashukuru, nimeyapokea yote. Nimekaa na msanii na taasisi kwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yetu. Sikatai ni jambo kubwa na laheri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea, lakini nauliza, je, ni haki chombo hiko kutumika kama silaha kwangu, au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu, familia yako wanabaya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kwa walezi wangu, sababu ya kukandamiza na mara kwa mara juu yangu inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko nimemwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Bwana anasema asanteni, nashukuru kwa kuendelea kunipoli na kuniharas. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kunatengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuniharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia, sijawahi kuona media yoyote ina harass kama ambavyo taasisi nyingine imekuwa ikiwa inafanya. Juu ya yote namwachia Mwenyezi Mungu. Juzi kati kulikuwa na kipindi pale ambacho kilikuwa kinafanyika. Mmoja ya mtu ambaye alikuwa anahojiwa alikuwa ni Ricardo Momo. Yes, Ricardo alikuwa anahojiwa kuhusiana na ndoa yake mpya, ameshaoa tayari, ana mke wa pili sasa hivi.
Oh, yeah.
Mke wake anaitwa Nono.
Ah?
Yes.
Ricardo Momo huyo.
Yeah, Ricardo. Sasa mmoja ya wafanyakazi wa pale walimuuliza, Ricardo, wewe umeshaoa tayari, ni mke wa pili, unamshauri nini Diamond kumuoa Zuchu? Tunaona kwamba ni moja ya sehemu ambayo wameshaishi tangia muda mrefu. Sasa Ricardo yeye alijibu Sasa katika kujibu kwake akajibu jinsi anavyojua yeye. Yes, anasema yule ni mtu mzima, lakini pia anaelewa, anajua umuhimu wa ndoa, lakini pia ana watoto. So yeye kama yeye nafasi pia anayo. Mimi siwezi nikakaa naweza kumshauri masuala ya ndoa, kutoa umuhimu wa ndoa anafahamu.
Yeah.
Ila hiyo inakaa kaa vipi? Sasa inaonekana kwamba kitu ambacho alichokilalamikia Zuchu, inaonekana bwana media zinakaa zinaanza kumsemea yeye ni king'ang'a, anang'ang'anikia pale, inabidi aolewe.
Okay.
Sijui unanielewa hapo?
Okay. So to me kwa nikisikia content zozote ambazo za masuala za kimahusiano kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, Simba kama Simba Dangote.
Yes.
Bana, kwangu mimi naanza kupata ile kaukakasi fulani hivi kwa sababu imekuwa sometime tumezoea kuona zile attention ya ama zile wanaandaa baadhi ya content zile za kuwaweka watu attention fulani kwamba umeachana na nini, afu kumbe kuna kazi inakuja.
Yes.
So kwa hili pia ama kama kupitia kama hivi kwa Ricardo Momo, siwezi nikaongea sana, huenda chochote ya mtu yeyote anaweza akatumika kwa sababu wale wote wako kwenye taasisi, tuseme huyu ni msanii ambaye yuko kwenye record label ambao mmiliki anajulikana, na yule ambaye yeye ni Ricardo Momo ni mtangazaji ambaye tunajua kwamba yuko media gani na bosi wa hiyo media ni nani.
Yeah.
So sometimes uweze ikawa wanatumika wote kwa pamoja kutengeneza content ambazo